Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nizungumze mafanikio makubwa ambaye yamepatikana kwenye awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nilikuwa naomba niyazungumze mambo matatu ambayo ni majina ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio yanaleta mafanikio haya yote. Maana ya Samia ni mtu msikivu, Suluhu ni mpatanishaji na Hassan ni mzuri kama mnavyoona picha yake pale nyuma. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini naomba nifafanue mazuri sana ambayo tumeyapata sisi kama waendesha pikipiki na mimi kama msemaji. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amependekeza tusiitwe bodaboda, tuitwe maafisa usafirishaji. Tusiitwe bodaboda kwa sababu bodaboda ili jina kidogo inatakiwa lifanyiwe correction, tuitwe maafisa usafirishaji kama mnavyoniona hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais ndani ya miaka miwili ametutoa kwenye faini ya shilingi 30,000 kuja mpaka shilingi 10,000. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini la tatu, nataka niende sasa kwenye hoja ambayo inatetemesha taifa. Kwanza, kazi ya bodaboda ni kazi ya umaskini. Maskini ni kitendo kibaya sana, ni kazi ya laana. Sio kweli, sio kweli, kwa sababu kiatu tu nilichokivaa hapa chini ni shilingi 70,000. Kwa hiyo siwezi nikavaa kiatu hiki na mimi ni dereva wa pikipiki kwamba kazi ile ni ya laana. Mimi tangu nimeanza kuzaliwa nilikuwa nafahamu kwamba mtu asiyemtii mzazi wake maana yake ndo atapata laana, na mtu asiyekuwa na heshima kwa jamii ndo mtu atakayepata laana. Sisi bodaboda, mimi hapa nampakia afande wangu OCD Babati, nampeleka nyumbani kwake. Maana yake sasa kama afande OCD Babati anakuwa amepanda pikipiki, amepanda pikipiki ya dereva laana, na yeye pia amepata laana. Hii haiwezekani kiukweli. Mafanikio ni makubwa sana, lakini huyu mtu ambaye anasema kazi hii ni ya laana, Babati mjini tu sisi ni wanufaika, na mimi ndo mnufaika namba moja. Halmashauri ya mji wa Babati mpaka sasa kwenye miaka miwili, maana ya miaka miwili kwa lugha ya kitaalamu ni 2 years, tumeweza kupata milioni zisizopungua 600 ndani ya miaka miwili. Kazi hii maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezielekeza halmashauri zake zote nchini ziweze kutenga zile 10% ambazo sisi vijana tunapata 4%. Ndani ya miaka miwili halmashauri moja ndogo kama hii imeweza kutubariki sisi milioni 600. Je, Babati TC, Babati DC itakuweje? Huko Mbulu itakuweje? Nimefanya sasa rekodi yangu. Mkoa mzima wa Manyara kwenye miaka miwili tumepata bilioni 1 na mapointi. Sisi ambao ni maafisa wa usafirishaji bodaboda kutoka kwenye serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni makubwa sana ambayo yamefanyika, lakini jambo ambalo Watanzania hata mlifahamu, watumiaji wakubwa wa barabara ziwe za TANROADS, ziwe za TARURA, watumiaji wakubwa wa barabara ni sisi waendesha pikipiki ambao ni maarufu bodaboda. Kwa hiyo sisi barabara ikijengwa, sisi ndio inatakiwa tumtangaze Mheshimiwa Rais hata kama tuko uvunguni mwa kitanda, kwa sababu sisi ndio tunatumia barabara kuliko vyombo vyote vya moto. Kwa hiyo mimi nataka niendelee kuliweka hilo swala likae sawa. Haya ya kusema sisi bodaboda ni watu wa laana sio kweli, lakini tunataka kusema jambo moja. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana. Amesema viongozi wa serikali alivyokuwa Arusha, muyaseme yale ambayo anayafanya. Kuna Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM amezungumza hapa, ambao ndo mambo ambayo huyu aliyesema kazi hii na laana hakuyajua. Ameanzisha Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo block farm kila mkoa, kwamba sasa sisi kama vijana tutaenda tutapewa mashamba ambayo yataanzishwa kila mkoa.